Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na katika video ya leo tunaenda kujifunza kitu ambacho kitakusaidia jinsi ya kuuza bidhaa yote hivyo. So hakikisha una subscribe na unaweza kuangalia video zetu zingine. Yeah guys, so let's go. Jinsi ya kuuza bidhaa yoyote online. Jinsi ya kuuza. So watu wengi wanashindwa kuuza bidhaa zao. Jinsi ya kuuza. Kuuza bidhaa mtandaoni kumegeuka kuwa njia bora ya kufanikisha mauzo na kufikia wateja wengi kwa haraka. Haijalishi unauza bidhaa gani. Unaweza kuuza nguo, electronics, huduma au bidhaa za kidijitali. So mbinu sahihi zitakusaidia kupata mafanikio hapa chini. Hizi ni njia kadhaa ambazo zinakusaidia kuuza. Cha kwanza ni tambua soko lako. Tambua target audience yako ni watu wa aina gani. Kabla ya kuanza kuuza, ni muhimu kumuelewa mteja wako, mlengo, target audience ni akina nani. Jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza maswali ili kumjua target audience wako. Wateja wako ni wana umri gani, rika gani, yani umri wao maybe. Kwa mfano labda unauza product ya kupunguza uzito, weight loss. Hizo watu wengi ambao wanapata changamoto kama hiyo ni watu kuanzia miaka 35, miaka 30 hivi wanakuwa na kitambi. Wanapendelea bidhaa za aina gani? Kwa hiyo wateja wako ni watu wa aina gani, wanapendelea bidhaa za aina gani, wana umri gani, ni jinsia gani, hivyo. Changamoto zao haswa haswa wanazozipata ni zipi? Hayo ndio vitu ambavyo unatakiwa ujiulize. Ukielewa mahitaji yao ni rahisi kumuuzia. Yaani mfano mtu wewe ukitaka kwenda ukijua vitu unavyovihitaji ni rahisi kuvitafuta au kuvifanyia kazi. So hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tengeneza bidhaa au huduma yenye thamani. Hakikisha una bidhaa. So ukishajua changamoto unayopitia, then ndio you are going to sell. Kwa hiyo unatengeneza bidhaa au huduma yenye thamani. Hakikisha bidhaa au huduma unayotoa inatatua tatizo. Kwa hiyo hakikisha bidhaa au huduma. Watu wananunua matatizo, watu hawanunui bidhaa. Watu wananunua solutions za matatizo yao. Watu hawanunui bidhaa au huduma. So that's what people do. Kitu cha tatu ni tumia mitandao ya kijamii kama ufanisi. So tumia social media kama platform kwa ajili ya kutangaza bidhaa au huduma zako. Mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok ni majukwaa mazuri ya kufikia wateja wengi. Hizi ni baadhi, haya ni social media baadhi ambazo unazitumia. Tumia zile short clips, unaweza kupost TikTok, Instagram, post feedback za wateja wako, ushuhuda zile. Maybe umemhudumia mteja amefurahi, post inaongeza trust ile. Watu wanakuwa okay, kumbe hichi jamaa anachouza kina solve matatizo. Fanya matangazo ya kulipia, fanya matangazo ya Facebook, Instagram, seti, spend a lot of money ili upate matokeo mazuri, kufikia watu wengi zaidi. So that's what tunafanya ili uweze kuuza bidhaa yako. Kitu cha nne ni tumia kanuni ya content marketing. Badala ya kujaribu kuuza mara moja, toa thamani kupitia maudhui. So toa value. Waelimishe watu kwanza au ndo wauzie, wafurahishe kwanza ndo wauzie. Inakuwa rahisi wao kununua kuliko tu kuambia, leo we are open guys, iPhone 14 ni milioni 5. Sorry guys, just mfano. iPhone 14 ni milioni 5. Mtu hawezi kununua kwa sababu haoni thamani ya unachofanya. Kwa hiyo tengeneza, andika blogs, post video, toa vitabu bure, toa content bure ambazo zinasaidia kumwelimisha mteja wako. Baada ya hapo fanya WhatsApp marketing. WhatsApp marketing ni ujuzi wa kuuza kupitia WhatsApp. Kwa hiyo WhatsApp ni njia bora kuwasiliana moja kwa moja na mteja wako. Asilimia watu wengi sana baada ya kununua simu, application inayofuata kufungua ni WhatsApp. Watu kwa unaweza kuweka watu kwenye WhatsApp groups, kwenye WhatsApp broadcast, inakuwa rahisi wao kuwafikia. Wape offer, toa offer maalum, wape updates, taarifa mpya, washirikishe, wape feedback za wateja wako. Hivyo. So sita ni tengeneza website au tengeneza website yako. Unaweza kuwa na website. Sasa kibongo bongo website haifanyi vizuri. So sisi sitakushauri, nakushauri tutumie WhatsApp. Kwa hiyo hizi mbinu unaweza kuchagua tu baadhi ukazitumia. Kwa kuwa na tovuti, unaweza kutumia Shopify, WooCommerce kuongeza uaminifu. Kwa kuweka picha, bidhaa, njia rahisi ya kulipia, sehemu ya maoni. Sasa wabongo wana changamoto moja. Bongo ukimwekea automatic payment, yani anaweza akalipia baadaye akakupigia simu, hey bro, nataka kuconfirm kama umepokea pesa. So huo ni upuuzi. So kitu cha saba ni fanya affiliate marketing.
Tafuta watu waambie, nakupa bidhaa yangu, ukiniuzia nakupa commission kiasi fulani, au kwa kila bidhaa utakayouza maybe nakupa 30% hivyo. So tafuta watu walipe, inakuwa kama partnership fulani hivyo. Toa ofa na punguzo, kuwa na ofa, sio kila siku unatuuzia milioni moja milioni moja. Tupe ofa tulipia hata 700,000, tupe ofa tulipia 500,000 hivyo. Watu tunapenda ofa bana. Njia ya tisa, huduma bora kwa wateja. Wateja wako mhudumie mteja ajihisi awe proud, yani ajihisi vizuri, awe proud kuhudumiwa na wewe. Yeah, so njia ya 10, tumia ushuhuda na mapito. Kwa ushuhuda wa wateja uliothibitisha ubora wa bidhaa zako, una nguvu kubwa ya kushawishi wateja wapya. Weka ushuhuda kwenye mitandao yako ya kijamii na tovuti yako. So guys, usisahau kusubscribe, It's Heritage Tech hapa. Unaweza kuwasiliana nami WhatsApp, ambayo nimeweka hapo chini ya description. Unaweza kujoin katika WhatsApp channel yetu, link ipo chini ya description. Thank you guys.